Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Adventure247 TV? Karibu sana ndani ya Kijiwe Zengwe, lakini leo tuna Kijiwe Zengwe special kwa sababu Jumapili kuna mchezo kati ya Simba dhidi ya Red Arrows kwa maana ya mchezo wa kombe la shirikisho, hatua ya mtoano kuelekea hatua ya makundi. Simba wamejipangaje? Simba wanaingiaje katika mchezo huo? Hapa niko na tawi kubwa kabisa, tawi maarufu au unaweza kusema tawi kabambe kabisa, tawi la kamati ya Roho Mbaya. Kama ushawahi kupita mitaani au ukishapita katika mitandao ya kijamii unasikia jina la kamati ya Roho Mbaya, basi leo nimekuja kuzungumza nao hapa leo. Waniambie jinsi gani ambavyo wamejipanga au jinsi gani ambavyo wanahamasisha kuelekea katika mchezo huo. Langu jina El Capitano, hapo nauza bora kabisa kuwahi kutokea. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram WMKemia_TZA, follow na follow back, lakini usiache kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii, tutambulika kama Adventure247 Media. Na leo hapa tuko ndani ya P1 maeneo ya Kariakoo, mtaa wa Sikukuu. Ndio kijiwe ambacho tumekiteua leo, kisiwe na kelele nyingi, kisiwe na zogozogo nyingi, lengo kubwa kabisa kuwa siku special ya Simba Sports Club. Bwana, anakuwaje ndugu zangu?
Safi. Mambo ni aje?
Shwari kama kawa.
Wema kabisa. Kamati ya Roho Mbaya,
Noma sana.
Noma sana.
hiyo ndo hashtag wenyewe wanasema kamati ya Roho
Ya.
Ewa,
Mbaya.
Noma sana.
noma sana. Tunamalizia lakini sio sisi, ni pesa zetu.
Ni pesa zetu.
Na mimi naomba turudie tena hiyo. Kamati ya Roho Mbaya.
Noma sana.
Noma sana.
Sio sisi.
Ni pesa zetu.
Ni pesa zetu.
Bwana, kutambua kwa majina yako kwanza ndugu yangu.
Kwa majina naitwa Ayubu Kawea. Mimi ndio mwenyekiti wa tawi la kamati ya Roho Mbaya Simba Sports.
Mwenyekiti wa tawi la kamati ya Roho Mbaya.
Naam.
Unajua mtu mwingine anaposikia neno kamati ya Roho Mbaya kwanza anafikiria vitu viwili tofauti. Roho mbaya kwamba watu wana roho mbaya kupitiliza. Jina la kamati ya Roho Mbaya limekujaje na lilianzaje?
Kimsingi kabisa kamati ya Roho Mbaya tulianzisha mahususi kwa kuisapoti Simba, kuwa karibu na Simba na kuwakusanya wadau wote wa Simba waweze kuwa karibu na timu yao, hasa ikiwa inacheza mechi za mikoani, waweze kuipa sapoti. Watu wa Dar es Salaam wawe wanasafiri kwenda kuifuata timu yao, ndo lengo kuu la kuanzishwa kwa kamati ya Roho Mbaya.
Na kwa nini jina hilo?
Tumeweka jina, tulianzisha jina hilo kwa sababu tulihisi kama ulivyosema watu huwa wanahisi vibaya. Basi tulihisi mtu atake kujua kwa nini kamati ya Roho Mbaya, then akishatuingia na kutujua anaona si tuko vipi.
Jumapili mna mchezo, tunaweza kusema ni mchezo mgumu sana dhidi ya Red Arrows. Mmetolewa katika michuano ya Champions League, mnaelekea katika michuano ya shirikisho, na huu ni mchezo dume wenyewe wanasema kuelekea katika hatua ya makundi. Mmejipangaje kuingia katika mchezo huu?
Kwanza sisi kama Simba na sisi kama kamati ya Roho Mbaya, mchezo tumejipanga nao vizuri kwa sababu tunafahamu malengo mama ya klabu ilikuwa ni kufika mbali kwenye hatua za klabu bingwa. Sasa baada ya kufeli kuingia hata hatua ya makundi, nafikiri sehemu sahihi ya kuwaonesha watu kuwa tulikuwa na lengo la aina gani ni huku kwenye shirikisho. Sisi upande wetu mashabiki tumejipanga vizuri na timu kama timu tunaamini imejipanga vizuri, tutakwenda kufika hatua ambayo watu wengi wataifurahia, sasa wana Simba.
Mwenyekiti wa kamati ya Roho Mbaya, mchezo huu unaonekana kama umekuwa hamasa yake imekuwa ndogo sana. Ni kwa sababu mmeondoshwa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, au kuna kitu kingine ambacho kipo nyuma kimewasababisha mpaka kutokuwa na hamasa kubwa sana kama ambayo tumeizoea kutoka kwa Simba Sports?
Hamasa ipo japo sio kubwa sana, lakini hamasa ipo, na ikumbukwe mechi hii haitakuwa na mashabiki wengi hivyo kutokana na zile rules za COVID kwenye dunia. Kwa hivyo mashabiki watakuwepo, na sisi wana Simba tuna magrupu tunahamasishana, japo inaonekana kwa nje hamasa haipo, lakini kiukweli kwa undani hamasa tunayo tena ya kutosha tu, na ambao tutajaliwa kufika Jumapili uwanjani, basi na tunaamini timu itatupa kile ambacho tunakihitaji.
Mimi naitwa Daudi Simba, ndio mweka hazina mkuu wa fedha zote wa kamati ya Roho Mbaya.
Yaani maana kwa wewe ndio kamati ya Roho Mbaya umeishikilia mkononi, yani iko hapa.
Naam, naam.
Kamati ya Roho Mbaya inataka kwenda Mwanza, wewe.
Naam, naam.
Kamati ya Roho Mbaya inataka leo ipige biriani, wewe.
Wewe.
Na vitu kama hivyo.
Sasa
Ni vitu gani sana ambavyo mmejiwekea kwamba sasa hivi tukienda kuvifanya huyu Red Arrows hata aje vipi, haji kuwa kama Jwaneng?
unajua ile mechi ya klabu bingwa sisi tulijisahau na ule ushindi wa ugenini. Ndio maana tukajua kama kazi tushaimaliza. Kwa hiyo ile imetupa fundisho fulani kwamba pamoja utakuwa na nafasi ya kusema una kitu mkononi, basi tusijisahau na kile kitu mkononi. Na hasa ukizingatia hii mechi tunaanza nyumbani ili tutoke ugenini. Tuna imani Siku ya Jumapili tutaondoka na ushindi mkubwa pale, ili tukitoka nje twende kwa ajili ya kukamilisha ratiba
Mara nyingi Simba nayo vile vile huwa inaanza katika hatua kama hizi za mtoano, huwa inaanzia nje na kuja kumalizia nyumbani. Tofauti yake sasa hivi tunaona Simba inaanzia uwanja wa Mkapa na kwenda kumalizia Zambia.
baada ya kutoka klabu bingwa.
Tofauti yake hapo unaona ugumu wake utakuwa sehemu gani?
Ugumu hakuna ugumu, kwa sababu ni kitu kile kile tu, nyumbani na ugenini, na kote unastahili kushinda. Kwa hiyo tunamiza, tunaanza nyumbani, tumeweza kujizatiti na tuna imani kwa usu wachezaji wetu na benchi la ufundi. Kile kilichotokea kwenye klabu bingwa sidhani kama kitatokea tena.
Bwana anaitwa Mudi Bela, ni afisa habari msaidizi wa kamati ya Roho Mbaya Simba Sports Club. Kuna jambo kama aliongea rais wangu hapo, mwenyekiti wetu kamati ya Roho Mbaya, naomba tunilikazie kuhusu hamasa. Tumeongea kuhusu hamasa, sisi mashabiki wa Simba tuna hamasa kubwa sana, tunahamasishana sana. Mpaka hivi sasa mimi nikiwa kama naibu afisa habari nimepokea simu zaidi ya 20, matawi zaidi ya 20 yanatoka nje ya Dar es Salaam yanakuja Dar es Salaam. Na wote hao tutawapokea sisi kamati ya Roho Mbaya. Mungu akijalia mapema siku ya mchezo uje uthibitishe haya, nitafute mimi naibu afisa habari uwanja wa Taifa, nitakuonesha ni gari zaidi ya 20. Mpaka hivi sasa nina watu matawi 5 yanatoka Dodoma, na matawi 6 yanatoka Mbeya, na matawi 4 yanatoka Mtwara, na matawi 3 yanatoka Mwanza, na matawi zaidi ya 20 mpaka hivi sasa. Wote wametuhakikishia wanakuja, na wengine wataanza kuingia Jumamosi usiku, wengine Jumapili asubuhi, mpaka Jumapili asubuhi saa 4, na imani uwanja utakuwa ushapendeza.
Unajua kila mtu na mawazo yake, japo mpo usawa katika kamati ya roho mbaya wote, na mawazo ni moja tu, ni kupata ushindi, lakini katika vichwa vyetu kuna mawazo mengine tofauti na ushindi. Wewe kama wewe afisa habari, naibu afisa habari, mchezo unauonaje?
Mawazo yetu sisi kama mashabiki wa Simba, kwanza hamna shabiki wa Simba yote sasa na wazo la ushindi. Sisi kwanza wote kama mashabiki wa Simba, wachezaji, viongozi wa Simba, wote tuna wazo moja, ni wazo la ushindi. Kikubwa ni kwamba tunahitaji ushindi mkubwa, ushindi mnono ambao utaweza kutufanya tukienda mechi ya ugenini tukakamilishe ratiba tu, tushamaliza shughuli Dar es Salaam, twende tukakamilishe ratiba. Na tuna imani timu yetu. Mimi jana nilikuwa mazoezini jioni, nimeangalia timu ikifanya mazoezi na waona kabisa kwamba wakifanya vile wanavyofanya mazoezini, na imani Simba Sports Club tunashinda.
Moha, umekuwa ni shabiki ambaye nakufahamu muda mrefu sana. Simba imeondoshwa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwanza uliipokeaje? Tuanzie, uliipokeaje ukiwa kama shabiki?
Haikuwa nzuri. Mtu yeyote unapokuwa na malengo yako yanapofeli hayawezi kukufurahisha. Kwangu haikuwa nzuri, nilisikitika kama mshabiki wa Simba, nimeumia. Baada ya kuumia unasahau, yanapita, unakuja na mengine.
Kocha mpya Pablo ameanza na tumeona mpira wake jinsi ambavyo wachezaji wanavyocheza, japo watu wanasema kwamba anapokuja kocha mpya wachezaji huwa wanaonyesha kitu fulani ili wapate kuingia katika kikosi cha kwanza, lakini tumeona mpira wa tofauti. Unategemea Pablo kuna kitu cha ziada ambacho kitaongezeka zaidi kukiona ndani ya Simba Sports?
Kwa jinsi nilivyoona Mwanza, sitegemei tu kuona kitu cha ziada, kitakuwa ziada ya ziada, kwa sababu Mwanza kwenye uwanja mbovu vile, Simba tukionekana kama tulikuwa tumesuasua, tumepata mara goli moja mara sare, makelele yakaanza, lakini kaja Mwanza kafa mtu tatu mapema na mpira mkubwa sana. Kwangu nimempa imani kubwa, atatufanyia kitu.
Mambo vipi ndugu yangu?
Bana fresh, niambie.
Kwema kabisa.
Fresh.
Red Arrows wewe kama wewe unaonaje? Yaani mchezo unauonaje?
Mimi nisiwe muongo, sina statistics kubwa sana au nyingi sana zinazohusu hii timu. Yaani sina uhalisia wa ukubwa wa hii timu na kufanya research ya kutosha ya kujua ukubwa wao katika swala la soka, lakini kwa uchache nimejaribu kufuatilia, si timu ambayo inayoimbwa sana na si timu ambayo imekuwa kubwa, na nimejaribu kufuatilia mpaka jana, sio timu ambayo ina maprofessional wengi. Asilimia kubwa ni wachezaji ambao ni wazawa na wasiokuwa na majina. Lakini unapokutana na timu ya design hii, amini kwamba unakutana na timu ngumu, kwa sababu kila mmoja anataka kujitolea kuonyesha kile ambacho alichokuwepo nacho. Ni tofauti na unapokutana na timu ambayo ina maprofessional ambao wao wanatumia kutokana na uzoefu wao na majina yao kuwa makubwa. Wao wanahitaji kudhihirisha sasa ukubwa wao wanapokuwa ya kucheza na Simba, kwa sababu wanajua wanakutana na timu kubwa. Na ikumbukwe pia unapokuja kucheza na timu kama hii, ni kwamba wao pia wanataka kutengeneza jina na vile vile kuonyesha kuona kwamba wanaweza kutoka hapo walipo na kwenda sehemu nyingine.
Kwa hiyo hapo ndo ugumu ambao unauona kwa Simba, kwa sababu wanaenda kukutana na timu ambayo ukiangalia sana hata yenyewe haina jina, lakini tusia kuwa na jina, hata wachezaji hawana majina ya hivyo. Kwa hiyo ni lazima kutakuwa na mechi ngumu ambayo mimi naitarajia kuiona hususan kwetu sisi, na upinzani na utarajia kuona wa kutosha.
Kocha Pablo anaingia kwa mara ya kwanza katika soka la Kiafrika. Anatoka moja kwa moja Hispania anakuja katika soka la Afrika, na mara nyingi imekuwa ikiwapa shida sana makocha wa kigeni kuingia katika soka la Afrika moja kwa moja, tena sio Afrika tu, Afrika Mashariki. Anaenda kukutana na timu ambayo haifahamu vizuri. Hauoni kwamba itampa shida kidogo?
No, nafikiri professional yake ndio imemfanya aje Simba. Na unapoongelea professional ya mpira, mpira njia zake ni zile zile. Yaani mpira njia zake huwa hazibadiliki. Ni kutengeneza tu ile combination. Combination ikiclick manake hakuna doubt. Kwa hiyo hata kama angetoka sehemu gani, hata kama angetoka Ujerumani, angekuja hapa, kama falsafa na statics atazitumia zile zile ambazo alikuwa anatumia sehemu yoyote, basi mimi nina imani kuona kwamba matokeo bado yatapatikana yale chanya. Na nikwambie tu kitu, kwa sababu mimi nimejaribu kuangalia tangu usajili unafanyika wa Simba na aina ya kocha ambaye tuliokuwepo nao, na baadaye kutoka Didier Gomes kuingia huyu, nimejaribu pia kuangalia aina ya wachezaji. Unajua, unaweza ukawa pia na wasiwasi kwa coach kwa kulingana pia na aina ya wachezaji uliokuwepo nao. Ukiwa na wachezaji ambao ni quality, hata kocha unamrahisishia kuja kufanya kazi. Lakini kama utakuwa na wachezaji ambao wako ukijaribu kuangalia wako chini katika viwango vyao, hata coach bado utampa katika wakati mgumu. Kwa na imani Simba wachezaji walio wasajili ni stahiki na kocha aliyekuja ni stahiki. Kilichokuwepo ni muda wa kuweza coach kuendelea kukaa na kikosi, na nina imani tutapata ofa kubwa sana ambayo inaweza katufikisha mbali zaidi ya matokeo ambayo tulikuwa tumeshaanza kuyapata.
Swali hili nataka nijibu Mulha, ambayo nataka niulize sasa hivi. Simba baada ya kuondoshwa kwa Haji Manara, baada ya kuondoka Haji Manara, aliingia afisa habari, kaimu afisa habari kwa maana ya Ezekiel Kamwaga. Tukaona vitu ambavyo amefanya na Simba Sports vilikuwa good, lakini sasa hivi hayupo. Hamasa imekuwa ndogo sana. Mnamisi Haji,
Mimi binafsi simmisi. Au na wana Simba naona hatummisi.
lakini hamasa imekuwa ndogo sana.
Sijui wewe unataka hamasa ipi, lakini mimi naona kila kitu Simba kiko vile vile. Kwa sababu maneno kuhusu Haji yamekuwa mengi, lakini mimi naamini Simba imeanza kabla ya Haji. Uongo kweli?
Ni kweli.
Haji kafanya kazi kwa usahihi Simba, kamaliza. Yale makelele yote ambayo anapiga Haji, angekuwa yuko sawa sawa, alikuwa anatakiwa akae chini aishukuru Simba. Simba ndio imemtoa kule alipo, imempeleka pale alipo sasa hivi. Lakini yeye kaona kama Simba ndio akubishana nao. Lakini Simba nimekuwa nikiona kuna viongozi imara. Sijui nani umesikia umetoka anakuja mitandaoni kwenye mkutano kokote akimwongelea Haji. Haji ni swala ambayo alifanya kazi yake, alilipwa alichokifanya na kamaliza basi. Na Simba wakati mwingine imekuwa imempa vitu vikubwa. Ni Haji ambaye alikuwa anasema ukija kwa Mkapa utoki, na ni kweli Simba ilikuwa inafanya. Alijaribu hapa, alisema, aliitisha interview zake na timu yake sasa hivi, akasema all return of champions, sijui ataenda wapi, lakini wamekufa sijui hapa na ugenini, kitu kama hicho, si ndio? Na nadhani baada ya msimu huu, kwa sababu makelele yameanza za mechi 5, lakini baada ya msimu huu nahisi jina lake litakuwa limepungua tena kwa karibu ya 50%, kwa sababu kile anachokiongea kitofanikiwa, ni makelele.
Kaimu afisa habari amezungumza hapa wa kamati ya roho mbaya, amesema kwamba kuna hamasa kubwa sana ndani ya magrupu, kwa maana ya matawi mengine yanatoka huko Dodoma wapi na sehemu kama hizo, lakini huyo Haji alikuwa na uwezo wa kuyafanya matawi mengi sana hapa Dar es Salaam, washabiki wengi sana Dar es Salaam hapa kuimba Simba. Leo nasema kwamba Haji amefanya kazi yake, lakini Simba ilikuwa ipo vizuri zaidi. Sasa hivi inashindikana vipi kutafuta mtu yoyote tu ambaye anaweza akaja akafanya kazi kama aliyofanya Haji kwa ustadi ule wa Haji?
Unajua tofauti inakuja kwenye mambo mawili sasa hivi, huku huku kwa upande wa Haji. Mwanzo Simba inacheza lakini tunaenda pale tunaweka full house. Sasa hivi Simba inaenda inacheza, tunaambiwa tunahitaji mashabiki 15,000. Labda tunahitaji mashabiki 10,000. Labda tunahitaji mashabiki 30,000. Sio kama vile ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo lazima uone kama kuna kitu kinakosekana. Ifike muda tuambiwe tu tunahitaji full house, alafu tuseme bwana Simba hamasa yenu mmepotea, mmeshindwa kujaza uwanja. Lakini hao hao 15,000 saa nyingine unakuta watu wanaogopa, wanabaki nje ya uwanja, lakini watu tayari ukiangalia hata 15,000 washazidi. Kwa hiyo Simba brand kubwa, na matokeo ya uwanjani ndio yanatufanya tuwe pale sisi. Simba anakuja, watu wanajua kabisa sisi tunaenda kumpasua Al Hilal. Wewe utataka kukaa nyumbani?
Okay.
Ukai, unakwenda uwanjani ukaangalia Waarabu wanavyoteseka. Na ni kweli unaenda unamaliza wanateseka. Kesho anakuja AS Vita, utakaa nyumbani? Wanakuja wanateseka. Sisi tunasubiri ifike muda tuambiwe bwana ruksa, mambo yao ujanja ujanja hakuna. Ujanja hakuna anaweza kujaza ule uwanja kama pasi na Simba.
Kwa ni Simba pekee.
Tunajaza na sio mara moja. Na tunajaza kwa sababu tunapata matokeo stahiki. Na Simba inatokea si klabu bingwa tulikuwa twende mbali, imetokea bahati mbaya, tunajua tulipoanguka, tunarudi kutoka shirikisho, angalia hii Simba nini itafanya. Ndio haya tunayoongea.
Baada ya kuondoka Haji, tuliwasikia wahamasishaji wameteuliwa pale, akiwemo mwanadada KMZ Wanda, lakini vile vile alikuwa bwana Mwijaku. Wako wapi? Na nyinyi ni tawi kubwa kabisa ambao mnafahamu kabisa Simba inaelekea wapi, Simba inafanya kitu gani. Wako wapi mama bwana?
Unavyosema kwamba waliteuliwa, unaweza kukuta waliteuliwa kwa sababu ya mechi moja tu. Kwa hiyo usishangae hata kesho kwa na mimi nimeteuliwa pende nikaisemea mechi hii.
Ila
Wale walioteuliwa waenda kuhamasisha mechi moja. Walikuwa kuonyesha mechi zote, nafikiri zote ungewaona. Tumekwenda mikoani, Simba tumeanza kusafiri na Simba siku nyingi, Simba zunguka kila sehemu, ushaona wana wahamasishaji.
Hapana.
Kwa hiyo maana kama walikuwepo wale wahamasishaji ilikuwa ni mechi moja tu. Kwa hiyo kama ni kuhamasisha tunaweza kushangaa hata kesho. Washangaa afisa habari msaidizi kamati ya Romba na hamasisha watu waje uwanjani. Kama hapa pia nahamasisha watu pia waje uwanjani. Simba ni keki kubwa sana. Ndio kila mtu ajimegea aweze kula. Swala la afisa habari wetu aliyepita ashafanya kazi yake, ashamaliza. Hiyo ilikuwa ni kazi yake, kumbuka. Alikuwa alipo kazi yake. Amefanya kazi yake vile ilivyotakiwa afanye, kisha ondoka, basi kaondoka. Unataka kumjua mchezaji? Unamfahamu ni msemaji wa Real Madrid wewe?
Msemaji simfahamu.
Msemaji wa Al Ahly.
Simfahamu.
Kwa hiyo kuna kipindi timu inahitaji msemaji. Inapofikia timu kuna kipindi inakuwa inahitaji tena msemaji. Simba tu kufikia sasa tunahitaji msemaji tena.
Mnahitaji
Simba tunahitaji msemaji, Simba tunahitaji tu uwanjani mpira. Yaani mimi naweza kuniambia kwamba nenda uwanjani. Mimi najua Simba anacheza tarehe 28, nitakuja uwanjani. Mimi nakwambia nina matawi zaidi ya toka mikoani, matawi zaidi ya 40. Wote wanao kuja bana kama tunaomba naomba mtupokee.
Kwa hiyo zile nafasi za 35,000 tunaweza tukaona pale zimefurika zote.
Wanakuja. Kaka na imani mpaka kufikia Jumamosi jioni nitafute nitakwambia.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi baada ya Mohamed Dewji, sasa hivi yuko bwana Try Again Salim, naye akazungumza akasema kwamba hao Yanga ni wepesi tu, tarehe 11 tuje kukota kichwa pale, kwa maana ya mnaenda kumnyoa kweupe. Mna mechi dhidi ya Red Arrows mbili ambazo zinawabana hivi, na baada ya hapo tu bila kupumzika mnaenda kukutana na Yanga Afrika. Hatuwapotezea focus ya michuano ya shirikisho.
Wala itupoteze. Sisi tumejipanga kwa mechi zote na tumejipanga kwa matokeo kwa mechi zote. Ili kuonyesha ukubwa wa Simba. Simba bado kubwa kwenye nchi hii, watu tu wanabisha, lakini moyoni wanajua mtu alioipandisha ligi hii hadi leo ina thamani ni Simba Sports Club. Hamna mtu anaweza kubisha kwenye hilo. Ndio maana hadi sasa hivi ligi yetu imekuwa iko juu, ligi yetu inaangaliwa sasa hivi na nchi nyingi kwa sababu ya Simba, na Simba imeonyesha mambo hayo kwenye Afrika. Imeweza kuitangaza Afrika, na ndio maana hata CAF wanatuamini kutupa hata idadi ya watu, na kweli tunatekeleza. Ndio maana unaona kwa misimu minne mfululizo tumeshiriki mashindano ya Afrika, hatujawahi kupigwa faini wala hatujawahi kupewa adhabu yoyote, kwamba tuko vizuri na tumejipanga vizuri, kwamba tunaonyesha Simba ukubwa wetu.
Lakini swala la Red Arrows alikuzungumziwa sana mule katika mkutano. Swala lililozungumziwa kwa muda mwingi sana ni swala la Desemba 11. Hii haionekani kwamba kama focus kubwa sana ipo kwenye mechi ya Yanga.
Hapana. Sisi tunaijua hii mashindano ya Kiafrika tunaenda vipi. Sema kutokana kelele nyingi sasa hivi kule mabondeni, ndio maana tunataka kuwadhihirisha kwamba hii mnapata hizi kigoli moja moja hizi za kubahatisha. Tukikaa sisi Watasema tunanunua.
Okay, mkikaa nyinyi?
Watasema tumenunua. Hiyo tarehe 11. Kila siku si wanafungwa bwana bao 4, bao 5. Mwisho wa siku wasema wao wananunua.
Jina la Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka linaimbwa sana sasa hivi mitandaoni. Na inasemekana kwamba upande wa pili wanahitaji sahihi yake kwa kiasi kikubwa sana, na uwezekano huo wenyewe wanasema upo, japo Simba Sports nyinyi mnasema kwamba mna katika mkataba mtoto akishindwa kule timu ya kwanza kurejea ni nyumbani kwanza. Kelele hizi haziwaumbishi?
Kelele hizo hazituyumbishi. Sana sana niwape tahadhari zinawayumbisha wao. Kwa sababu hata mwaka jana kuna kipindi walikuwa wanamuota Chama. Wakawa wanamuota Chama, Simba inaenda inamuua mtu, inamkaribia na baadaye ikampita. Wanakuja kustuka tuko juu yao. Kwa hivyo ni watahadharishe wao. Sitaweza zikawapoteza wao, bora wa focus namna gani wanaweza kumaintain kuendelea kuwa pale juu. Wakianza kuimba nyimbo za Chama na nani, sasa hivi si tunawapita pap, tunakaa juu, hawafikishi Krismasi, tunakaa juu pale.
Wako walitania, sisi tunafanya kweli.
Hey, na inakuonesha kana kwamba hawana timu, hawamuamini mchezaji yoyote kwenye ile timu, na ndio maana Yanga wote wanamuwaza Chama. Ina maana wale wachezaji wote hawajaona mtu mwenye uwezo, wanaona ni wa kawaida.
Maneno yale sio kwamba labda wanatafuta tekniki ya kuwapoteza nyinyi mchezoni.
Sisi hatuwezi kupotezwa. Sisi pale nikiangalia Simba tuna Chama kama pale Simba kuna wakina Chama kama watatu hivi, na hawajaanza kufanya kazi, hawajaanza kuonesha manjonjo. Kuna Migomba zaidi ya Chama, kuna Lali Bwalia kama Chama, kuna mtu anaitwa Sako hajaanza kuonesha ule ufundi wake.
Ndi kabisa wewe.
Kwa hiyo sisi tunawatizama tu wao, kwa sababu wageni na kina Chama waache wahangaike. Sisi waache wa focus na Chama. Sisi Jumapili tunaenda kufanya mambo, tunaingia hatua makundi shirikisho, alafu wakija wao tunawanyuka, ndo watakuja kustuka hapo.
Kwa hiyo zile kelele mnaweza mkasema mnaachana nazo.
Sisi kwanza hazitusumbui, wanaumia wao tu. Yaani sisi hata hatuzidiscuss kabisa, ila wao ndo wanaozidiscuss. Sasa waache wa focus kule na wachezaji wao wajue kumbe si hapa si chochote hapa. Hapa mwenye lolote anayetakiwa ni Chama, na hiyo hela wanaotaja ndefu, na huyo mtu bahati mbaya akaenda kweli pale. Wao nafikiri pasi anampa nani? Wanajipasia wenyewe. Sasa wasikie mtu umempa bilioni na kati mtu amekopwa milioni 20, atampa pasi kweli hapo? Waache wajichanganye.
Mtu
Mtu anatajiwa bilioni huko na ushe. Kuna mtu yuko pale anacheza kwa nguvu zake zote, amekopwa milioni 20. Takuwa hamna ushirikiano kwenye timu hapo.
Kwa hiyo nyinyi swala la Chama mnaweza mkamwacha akaenda Yanga Afrika na msiwe kusiwe na kitu chochote.
Na hatusumbuki tena na hiyo mechi. Kama usajili utakuwa bado, TFF warahisishe awe ndani kabisa, tunawabamiza.
Na Chama wao.
Yaani si hatuna wasiwasi, si tushawahi kuwapa hoku ya moto wale. Walichukua tatu pale. Kwa hiyo si hawatusumbui hao. Ndugu wa Tanzania, ushindi wa Simba ni ushindi wa Tanzania nzima. Kwa sababu nchi nzima tunaiombea Simba iende makundi ya shirikisho, ili mwakani tena kuna watu tuwabebe waingizwe waende kuwakilisha. Kwa hiyo ushindi huu ni ushindi wa nchi. Kwa hiyo wewe heidha unaichukia Simba, najua ukiwa ndani chumbani unaiombea Simba ifanye vizuri, kwa sababu huna uhakika na ubingwa, unaweza kushika nafasi ya 4 ukawakilisha next season. Kwa hiyo Watanzania wote msiwe na wasiwasi, Simba inaenda kufuzu kwenye group stage shirikisho mwakani tena timu 4. Wale wazee wa kubebwa jiandaeni, mwakani hatutaki mtutie aibu. Na wale mnaokosa nauli anza kujichanga kabisa. Kwa hiyo wana Simba wote tukutane tarehe 28 tukaangalie pira la Kispanyola, mipasi ya Zonto, tia hapa niwekee mtu anakula tobo na dalizi mara moja, akirudi hataki kuendelea na mchezo. Kwa hiyo wana Simba njooni kwa wingi. Tujipe imani, timu yetu nzuri, kuteleza tuliteleza, tushasimama na tunasonga mbele.
Simba kama Simba, sisi kujaza uwanja ni vitu vidogo sana kwetu. Naomba mashabiki wote Tanzania nzima, mashabiki wote wa Dar es Salaam na mikoa ya karibu, tuje uwanjani kwa wingi kusupport Simba Sports Club. Tuna imani tunashinda, tunaingia hatua makundi. Kuna mtu anataka tumchukue na tutambeba tena.
Propaganda hazikai, zina muda wake tu, zinapotea kama upepo. Alafu hii michezo yao kuhusu Chama, walituambia Chama Chama, si tukageuka nyuma na hasira tukapita na Morrison. Sasa hizo wamerudi tena Chama Chama, kuna mchezaji wanasema anaumwa. Anaumwa. Sasa waambie wenzao kweli anaumwa au watu washapita naye.
Iko hivi, yani utake tutakuingiza tena, usitake tutakuingiza tena. Cha kufanya pambana na hali yako, usije ukatutia aibu tena ukageuzwa chapati. Unapigwa huku na mafuta, unageuzwa, unapigwa upande wa pili tena unapigwa kavu.
Unarudi hapo unaanza kusema oh, mimi mkali zaidi ya wewe. Usifanane na sisi.
Leo nilikuwa na kamati ya Roho Mbaya na umetoka kusikiza vizuri kabisa kuelekea katika mchezo wa tarehe 28 Jumapili dhidi ya Red Arrows katika michuano ya shirikisho barani Afrika, na El Capitano nimetia timu leo. Nilikuwa kishua zaidi, leo nilikuwa katika vitu vya juu kama unavyoviona hapa. Haya yote kwa sababu ya kamati ya Roho Mbaya. Roho Mbaya ndo amenileta hapa, wameniambia bwana njoo kwa sababu ya mechi yetu, tutakuweka sehemu nzuri, tutapiga story na vitu kama hivyo. Maeneo yangu mimi ni vijiweni, hata hapa vile vile leo nimegeuza kuwa ni kijiwe. Adventure247 TV, pita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tunajulikana kama hivyo, lakini usahau kupita katika ukurasa wetu wa YouTube, tunatambulika kama Adventure247 Media. Lengo lako kubwa ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata zile notifications zote ambazo zinapatikana ndani ya Adventure247 TV. Kutoka maeneo ya hapa mtaa wa Sikukuu, ni mimi hapa Mkemi_TZA. Mpaka wakati mwingine,